Umeme. Umeme. Tarime oye! Mama Samia oye! Wananchi nimewasikia kuhusu umeme. Sasa shangwe hizi sijaelewa. Haya, nimewasikia, naomba mtulie. Dr. Samia oye! Ndugu wananchi, taifa letu linaendelea na mpango kazi wake wa kupeleka umeme mpaka, na kazi hiyo inaendelea. Yako maeneo tumemaliza vijiji vyote, na tunapomaliza vijiji vyote tumeanza pia mradi mwingine wa kupeleka mpaka vitongojini. Leo niko hapa mjini. Hapa mjini tunapeleka umeme mpaka kwenye mitaa ya pembezoni. Ndugu wananchi, umeme unakatika. Haya, hebu mtulie. Meneja wa TANESCO upo? Meneja wa TANESCO njoo hapa. Haya, mtulie, mumsikie mtaalamu wetu. Meneja, wewe ni wa mkoa wa wilaya?
Mimi ni wa mkoa, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Wa mkoa eh?
Yes.
Haya, umeisikia hiyo?
Nimeisikia Mheshimiwa.
Haya, toa majibu.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na meza kuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza ni kweli nikiri tumekuwepo na changamoto ya kukatika kwa umeme na hasa hasa kwa kipindi cha takriban mwaka mmoja. Changamoto hiyo iliyotusibu ilichagizwa na changamoto ya upungufu kwenye mitambo yetu ya uzalishaji. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na viongozi wote meza kuu na wananchi kwa ujumla wa Tarime wote, kama tunavyofahamu, changamoto ya uzalishaji katika vyanzo vyetu katika nchi yetu kwa sasa makali yameanza kupungua kuanzia wiki iliyopita ya tarehe 17. Kwa sasa hali ya upungufu tuliyokuwa nayo sio kama ilivyokuwa mwanzoni mwa mwezi huu. Niwahakikishie wananchi hawa, pengine kuanzia katikati ya mwezi ujao, mwezi wa tatu, hali ya kukatiwa umeme itaweza kubaki historia. Lakini vile vile, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwepo na changamoto ya uwezo wa kituo chetu cha Nyamongo kuweza kuwahudumia watu hawa wa Tarime. Kama wote tunavyofahamu, dhana ya ukuaji wa maendeleo katika wilaya yetu ya Tarime ni kubwa, na kile kituo chetu cha Nyamongo kwa sasa kinaongezewa uwezo mara mbili na mkandarasi yupo site mpaka sasa tunavyozungumza, kwa maana ya kuongeza transformer mbili zenye ukubwa wa 45 MVA. Hivyo basi niwaombe wanatarime wote kwa ujumla watuvumilie katika kipindi kifupi sana, hali ya umeme inaenda kutengamaa kwa muktadha mzima wa maendeleo yetu wanatarime. Asante sana Waziri Mkuu.
Tarime oye! Tarime oye! Tarime oye! Haya, tusikilizane. Tumepata ujumbe wenu, ndiyo nataka niwaambie, kwa sasa tumepanua sana wigo wa mahitaji ya umeme. Huku kwenye vyanzo vyetu umeme unaozalishwa ni mdogo. Sasa hivi iko kazi kubwa inafanywa na serikali ya kufufua maeneo ya uzalishaji ili kuongeza kiwango cha umeme, lakini sasa hivi tumeanza kupata matumaini mapya. Mradi wetu wa Julius Nyerere ulioko bonde la Mto Rufiji Ambako kunajengwa mtambo mkubwa wa uzalishaji umeme wenye injini 9. Injini ya kwanza imeanza kufanya kazi na inatoa megawati 230 na imeshaanza kuingia kwenye gridi ya taifa. Hata meneja wetu aliposema kwamba tuna matumaini kwamba mpaka mwezi ujao kunaweza kuwa na nafuu zaidi, kwa sababu tarehe 15 mwezi wa 3 mtambo mwingine wa megawati hizo hizo 230 tukijumlisha na hizi, katika kipindi cha miezi miwili hiki kutazalishwa megawati 460 ambazo zikiingia zinaweza kupunguza kwa kiasi kikubwa makali ya ukatikatikaji wa umeme unaotokana na mahitaji makubwa yaliyosambaa mpaka vijijini kwa wakati huu. Niwasihi mwe watulivu wa Tanzania, niwasihi mwe watulivu wa Tarime.